Mgombea ubunge wa jimbo la Moshi mjini kwa tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Raymond Mboya leo amechukua fomu kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Moshi mjini Michael Mwandezi kuomba kutolewa na tume ya uchaguzi kukiwakilisha chama chake. Mboya amekuwa mgombea wa pili kuchukua fomu katika jimbo hilo akitanguliwa na mgombea wa tiketi ya chama cha Sauti ya Umma Isack Kireti ambaye alichukua fomu jana. Akizungumza mara baada ya kuchukua fomu, Mboya amesema chama chake tayari kina mtaji wa kuonyesha wananchi wa jimbo la Moshi mjini kutokana na maendeleo yaliyopatikana kuanzia walipoanza kuliongoza jimbo hilo na halmashauri hiyo, na kwamba wana uhakika wana ushindi.
Na wananchi kutupa ridhaa. Kwa hiyo leo kwa upande wetu hatuendi kuomba ridhaa hii kwa wananchi kwamba tu waichague Chadema. Hapana, tunaenda kuomba ridhaa kwa wananchi kwa sababu tuna mrejesho wa kupeleka kwa wananchi kwamba tuliaminiwa 2010, 2015, sasa tunapeleka mrejesho. Ndio maana tuna kila sababu ya kuamini kwamba tumetekeleza tuliowaahidi wanamoshi, na wanamoshi wana kila sababu ya kuendelea kuiamini Chadema na kutupa tena ridhaa miaka mingine mitano. Kwa hiyo leo tumekuja rasmi kuja kuchukua fomu za tume, tunaenda kuzijaza na tutazijaza kwa usahihi ili kuhakikisha kwamba hatufanyi kosa lolote, na tutazirudisha muda kama taratibu zinavyohitaji turudishe. Lakini kama nilivyosema kwamba tuna uhakika kwamba tuna mrejesho uliojitosheleza kwa wanamoshi. Kwa hiyo si kwamba tunaenda kwa wanamoshi kuwaomba kwamba kwa kuwa tulikuwa tunaongoza Chadema basi tupeni tena Chadema. Hapana, tunawapelekea mrejesho, alafu wanamoshi wataamua tulioyaahidi na tumrejesho vinaendana. Lakini kama chama na kama mgombea ubunge ambaye nilikuwa na mstahiki meya, huwa nasema hatuendi kutafuta takwimu za maendeleo ya Moshi. Yaani mimi ni takwimu za maendeleo ya Moshi.